Muungano wa walimu KUPPET umetoa wito kwa serikali kuondoa shule za bweni. Walimu wanalalamikia mzigo wa ulezi wa wanafunzi katika shule hizo za bweni. Muungano huo ukiongozwa na katibu mkuu Akelo Misori wanaomba jopo kazi lililoundwa kuchunguza CBC kujumuisha kuondolewa kwa shule za bweni katika ripoti yao. Mutheu Ndalana na mengi zaidi.
Wakikongamana katika kaunti ya Machakos, muungano wa walimu KUPPET ulitoa wito kwa serikali kuondoa shule za bweni. Ulezi wa wanafunzi katika shule za bweni unazidi kuwa mzigo kwa walimu wanaofanya kazi masaa mengi.
Of boarding schools. Yeah. Making day school the norm, because elsewhere in the world, Kenya is notorious for these boarding schools, and we realize that it does not add value.
Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori ameliomba jopo kazi lililoundwa na Rais ili kuchunguza mfumo wa CBC kuangazia kuondolewa kwa shule za bweni. Isitoshe, jopo kazi hili linatakiwa kuhakiki uwekezaji wa kifedha katika sekta ya elimu.
The task force must also look at education financing. Since education is a right, the right to education is for everybody, and education is a public good. It cannot be subjected to commercialization interests, where we pay a lot of premiums on what is not giving education value, in like boarding and so on.
Katibu mkuu wa KUPPET kaunti ya Machakos Musembi Katulu aliomba serikali na washikadau husika katika sekta ya elimu kuajiri walimu zaidi waliopata mafunzo ya CBC. Hali hii itasawazisha uwiano kati ya walimu na wanafunzi.
In this CBC, the teacher-student ratio is too, it doesn't add up. And therefore we need more teachers to be employed as a matter of urgency.
Muungano huu unaomba walimu walio katika maeneo hatari kuongezewa marupurupu. Mutheu Ndalana, Look Up TV.